The Playlist.
Tutakuwa napiga story na Motra the Future right here kwenye show la Kibabe the Playlist. Amekuja kuibless ngoma yake mpya na mastori kibao, so stick around, they are not gone nowhere. Motra, inakuwaje?
Hamna noma.
Kizazi?
Kizazi sana mzee.
Yeah man, naona umekuja na ngoma ingine.
Ndio. Ya, unikumbuke. Ndio.
Sawa, first of all tuanze kwanza katika Utapata Tabu Sana.
Ndio.
Ilivyotoka hii ngoma ilionekana ile beat yake kama inafanana na ngoma ya Mimi Mars Sitamani, na ikaonekana kama vile kwa sababu ile ngoma ilikuwa imeshatoka, nyie ni kama vile mmekuja mmeiba au mmeiga idea ya Mimi Mars.
Ndio. Ya. Ah. Ndio.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Sidhani kwa sababu pia mimi mwenyewe siku ile nilipigiwa simu nikaambiwa hivyo, nikampigia pia Mimi Mars nikamuuliza. Akaniambia mimi mwenyewe nimesikiza, mbona nimesikia hivi, lakini mwenyewe nimesikiza nikaona haifanani. Mimi mwenyewe nikasikiza mbona sikuona kama inafanana. Kwa sababu ile beat pia ni mwanangu mmoja alinitumia. Aliponitumia nikawa nimesikiza, nikaona ni beat fulani kali, nikaitumia. Na mimi nyimbo za Mimi Mars nazisikia. Ingekuwa inafanana ningekuwa nimesha doubt before.
Kinachofanana ni pale katika beat ile, katika mapigo ya muziki pale, ala zile. Kuna sehemu ile kama vinanda sijui nini vinafanana fanana fulani na nini, ndio sehemu hiyo. Sio melody au maneno, ile ni ile beat, ile instrument ndo inaleta shida.
Yes, kwa kweli mimi sikuona hilo tatizo. Sikuona, na hata pia mwenyewe nilimuuliza hakuona tatizo. Kwa hiyo pia sikuendelea kufuatilia zaidi sana kwa sababu sikuona tatizo.
Oh yeah. Mimi Mars mliongea naye na yeye alikuwa cool kabisa.
Alikuwa fresh tena, amenipigia simu tukawa tunacheka, anambia mbona napigia simu na mbona beat yangu na yako zinafanana, si mbona nimesikiza hazifanani? Nikamwambia mwenyewe nimesikiza, si nikaona ni tofauti kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, lakini tukiangalia content za ngoma yako ya Watapata Tabu Sana na Slay Queen kwenye upande wa majina, ni kama yamekuwa ni majina fulani hivi ambayo yanakuwa yana trend sana mitandaoni, then baada ya hapo unaachia ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
So umekuwa unafanya hivyo, unakuja na idea kama hizo kwa sababu unaamini kwamba ile ngoma itakuwa ina trend kutokana na yale maneno ambayo yanakuwa yanatumika sana mitandaoni.
Na hapana, kwa sababu pia yale ni maneno ambayo yalikuwa yanatumika before, ila ni wakati wake tu unafika wa kuhit, kama inavyofikia wakati wa msanii fulani anatoaga mangoma, lakini nafikia muda wake tu ana hit, na alikuwepo. Kwa yale maneno mi huwaga nayachukua afu naingia deep, natengeneza kitu cha tofauti ambacho itakuwa ni ita trend kwa kipindi kile, na pia itaendelea kutrend kwa sababu itakuwa ni maneno fulani ambayo yatakuwa yanaendelea kutumika na nitakuwa nimeongelea vitu vingi. Yaani ndio huwaga niko hivyo.
Sawa.
Sio kwamba inakuwa ni kwamba ni kwa sababu ni hiyo idea afu nikae kwenye hiyo idea basi kwamba idea ikiisha utamu wake na wimbo unakuwa umeisha, hapana.
Aha.
Yeah.
Lakini ni idea ambazo unakuaga unazichukua kutokana na maneno yana trend au ni idea ambazo unakuwa nazo before?
Sometimes unakutana nazo, sometimes unakutana nazo. Unakutana nazo sababu mimi huwa na nyimbo nyingi nakuwa nimeziandika. Unakuta nimeandika wimbo kabisa afu baadaye unashangaa hilo neno la huo wimbo lina hit kipindi hicho. Inabidi niachie tu wimbo kwa kipindi hicho.
Yeah.
No, eh?
Yeah.
Slay Queen ilionekana kama vile kuna baadhi ya wasichana, tusiite madem, wasichana katika industry kama vile umewapitia, umewagusa kwamba watakuja kuelewa wakiwa bibi kizee na vitu vya namna hiyo na nini.
Mbona niangalia?
Yeah. Na Mwana FA ilivyokuwa katoa ile dume suruali, zilikuja criticism kama baadhi tu ya kundi fulani la mashabiki wake wa kike ambao amekuwa nao kwa muda mrefu.
Ndio.
By the way, toka anaanza game alikuwa anawaimbia mabinti, lakini ilivyotoka dume suruali kwamba jamaa atoi mkwanja tena, kuna baadhi akaona kama vile baadhi ya mashabiki wanaona huyu mbona alikuwa yuko upande wetu, sasa hivi kama tena ameenda.
Mabinti damdam. Ametema.
Ikaonekana kama kuna upande huo kidogo wa baadhi ya mashabiki kuto kuelewa ile content ambayo alikuwa akizungumzia. Katika upande wako wewe haijaweza kukupotezea au baadhi ya ambao tuseme ni kama mafans, lakini wengine wapo katika industry kama vile umewapitia, na kuna wapo ambao wapo katika industry walikuchana kwamba bana, mbona kama umetupitia hivi, inawezekana mnapiga story au DM zilikuja.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unajua muziki ni wigo mpana, yani unapokuwa unaandika wimbo unaweza kuwa umekaa kwenye engo yako kwamba mimi naandika wimbo kwenye engo hii. Mi idea yangu nikikuhadisia ni tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Mimi sikuwa nimewalenga wasichana labda wale wa mjini ambao wanakula ujana sijui manini nini.
Utaolewa bibi kizee?
Mimi nilikuwa nilichomaanisha kuna wasichana fulani wa mtaani ambao unakuta ni dem wa kawaida lakini anaringa sana, yani si umeelewa? Ambao wale wanakuwa wanaringa yani from nowhere tu yani. Unaweza tu kumpa hai ananuna tu from nowhere, yani anakujibu kwa madharau, si umeelewa? Sometimes labda unaweza kumwambia, unataka labda kumwambia bye bana nguo yako imekaa vibaya, lakini anavyokujibu ile, si umeelewa? Hicho ndicho nilichokuwa namaanisha. Sikumaanisha maslay queen kwa sababu ujana kila mtu anakula ujana.
Kwani una shilingi ngapi? Ndio anasemaga.
Si umeelewa? Ukifikia ujana unakula ujana, ukifikia muda wa kuolewa unaolewa, lakini nawakumbusha wale ambao wanaringa sana.
Inakutokea sana kitaani hiyo.
Watu wengi wata ignore. Hapana, ishanitokea kipindi cha nyuma, sasa hivi haiwezi nitokea. Sio tumeiti.
Sasa hivi Sasa hivi mzee wao ndo wanakuja DM.
Sana hizo haziwezi tokea sasa hivi.
Na pia una slide sana DM na wakiona tu jina lako pale faster tu.
Chapo ana
0607 zinatumwa sana.
Afya sijui hii ubaya ni ile tunatoaga namba, kwa mfano labda watu watume clips zile nini, wana hiyo wanakuwa wanasumbua, lakini vitu vya kawaida.
Ni dem gani ambaye alisha kukuringia hiyo kitaani alafu sasa hivi kama ana slide sana DM?
Inabidi wako kibao yani.
Wengi sana.
Kipindi nasoma mimi kwanza kipindi nasoma najua Arusha zile. Siku hizi ndo nimebadilika, nikutana na watu wengi niliosoma nao washangaa, yani mwanangu umekuwa ni mtu fulani cool. Zamani tulikuwa ni ile inabidi uwe gangster sana kwa sababu unakutana na watu wanaringa, yani shule ile madadadu sana, wataki mazoea, yani unaona kabisa huyu hata nikimsalimia hawezi kuitika. Si umeelewa?
Yeah.
Lakini siku hizi wanatucheki sana, wanatupigia sana, oh tumesoma wote, wanakukumbusha nini?
Sio hawataki mazoea.
Na mimi nakukumbuka. Yeah.
Mwajuma cha Utundu vipi? Just slide DM.
Nyumba cha utundu kimaanisha? Kimaanisha?
Sikuna Mwajuma cha Utundu yule. Shikaje naenda na benzi nini?
Sasa sijaelewa, ile ni ngoma tu, afu ile ni idea tu. Sio kama ilikuwa ni kama kitu kimeshai kutokea. Tulienda studio na Jinako pale wanene, ilikuwa tuna vibe tu zile.
Yeah.
By the way, kwa sababu ile ni bro wangu, my brother zangu ambao huwa mara nyingi nakuwa nao na hang nao.
Okay. Kwa hiyo tuipigie mstari kauli ya Nikki Mbishi ambaye jana alikuja hapa, ambayo kauli naye kaitoa kwa Jadakiss ya kusema 85% ya wasanii vitu wanavyoviimba sio vya kweli.
Kwa
Na maana unasema ni ngoma tu Mwajuma cha Utundu. Ulivyoviimba mule sio vya kweli. Asilimia 85.
Sio vya kweli kwangu, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengine. Mimi ni kioo cha jamii, naiwakilisha jamii yangu. Sio kila ninachokiimba kwamba nimeimba nimeteseka au nimeuawa au nimefanya nini kwamba imenitokea. Kuna watu wengi nawawakilisha, kuna watu wengi ambao imewatokea, kuna watu wengine ni marafiki zao, kuna watu wengine wameisikia hizo story kwa kusoma kwenye magazeti, kwenye mitandao, kwenye nini. Kwa hiyo mimi nawawakilisha. Hii ni jamii yangu, yani mimi nakuwa ni kioo chao.
Oh yeah. Uh-huh.
Sio, umeelewa kwamba mimi naamini asilimia kubwa ya vitu vinavyoimbwa ni vitu ambavyo vinatokea.
Yeah.
Kwa sababu mtu hawezi kuimba kitu ambacho hakijatokea.
Okay.
Yani utakuwa wewe ni nani? Yani unaimba kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yani utakuwa unamaanisha nini?
Sawa.
Ni movie au ni nini? Yani sijaelewa.
Sawa, Slay Queen ambayo inaonekana ni ngoma kama alivyosema Ami, labda ilikuja kutokana tu na hilo jina ambavyo kipindi fulani ilikuwa lina trend na vitu vya namna hiyo, na ikaonekana kama vile kuna time hii ngoma mngeweza kuitoa video, lakini kama haijatoka, kuna picha ambazo zilionekana huko na Jinako, huko na Lodize, alafu kuna mtoto mmoja wa moto sana kama vile mko on set na ni kama vile set ya video ya Slay Queen, lakini kama haijaonekana haijatoka.
Yeah. Video ya Slay Queen ipo na ilitoka. Sema ni ilichelewa. Director ali wakati tumemaliza kushoot video akawa bado anajivuta vuta nini, amesha edit, lakini sikuelewa kwa nini alifanya vile. Lakini ile sielewi sababu unajua huwezi kujua mipango ya mtu.
Hiyo delay ilitokana na nini? Ulikuwa umekamilisha mkwanja wote kila kitu?
Umeelewa? Yaani sio mipango ya mkwanja. Unajua kila kitu ni maelewano, eh. Iwe mkwanja iwe sio mkwanja, maelewano ndo kitu cha kwanza. Kauli, tuliongea nini kwenye makubaliano ya kufanya ile kazi? Tulikubaliana vipi? Ilikuwa ni hivi na hivi, baada ya muda fulani ngoma inatoka, tunaipush kwa nguvu ile na hari ile ambayo nilikuwa ninayo kwa kipindi kile. Sio, umeelewa? Sasa video imekuja imetoka late, nimeshajipanga hata kuachia wimbo mwingine. Siwezi kurudi nyuma tena.
Kwa ndo huwezi kuipandisha tena kwenye channel yako.
Ishapandishwa kwenye channel ya jamaa, ilibidi apandishwe kwenye channel yake, nimeipush kwa kipindi karibia na mpaka juzi wakati nimepandisha wimbo mpya ndo nikawa nimetoa ile link. Lakini huwa naipush. Hata ukiangalia kwenye nani zangu huwa na push.
Oh yeah. Okay, sawa.
Yeah bro.
Kwenye ngoma hiyo umesema kwamba kuna line ambayo unasema kiki nazo hazidumu na waliohit wakafanyaje wakapotea wote, hali ngumu, something like that. Kwa ni kama vile Motra haamini katika kiki hazidumu na wote waliohit wamepotea kwa sababu walikuwa wana hit kwa kutegemea kiki. Ni kina nani ambao ulikuwa una refer wamepotea kwa kutegemea kiki?
Yeah. Watu wengi kwenye jamii si wanajulikana, tunawafahamu. Ila mimi nilichokuwa nakiongelea ni kitu ambacho ni cha ukweli. Mimi najaribu kuwakumbusha, ukiwa msanii, kama watengeneza kiki kwa ajili ya kitu chako, deliver kitu ambacho kitakuwa ni kitu kitakachotupendeza sisi. Yaani hakikisha hata kama tusipopendezwa wote, kwa sababu huwezi kuwapendezesha watu wote, asilimia kubwa watu tumependezwa na kitu tunachokifanya. Kazi mbovu, mtu ametengeneza bonge la kiki, si umeelewa? Kwa hiyo anakuwa anatukata.
Oh yeah.
Yeah. Kwa sababu sometimes mimi ni msanii na pia ni mshabiki.
Sawa. Hapo hapo wewe kuwa mshabiki na umesema mtu anakukata, ni kiki gani ambayo wewe imekukata sana?
Yeah bro. Kiki lonikata. Amber Rutty. Amenikata.
Kwani wewe ni msanii?
Amenikata. Mimi
Kwani wewe ni msanii?
naona sasa kama sio msanii ni nani? Kwa sababu mbona anajulikana? Kwa sababu anajulikana before hiyo mitikasi. Yaani anajulikana ni mtu fulani wa makikiki. Yaani kama kuna kitu atakileta, yaani kama labda atakuwa anaigiza. Sijamuona kwenye video ya kuigiza.
Ni wa mitandaoni. Kuna wale mastaa wa Instagram wanaitwa.
Yaani simeelewa. Si ndio?
Ah, okay.
Na kuna watu kibao pia Wali bang sana, wali hit sana, afu ambao sasa hivi ukutana nao hata kwenye daladala hata umuombi picha.
Wamehit sana, eh? Wamepotea kwa kiki.
Wali hit, yani kwa sababu walikuwa wanatengeneza kiki kama yani kwamba hii ndo mishe yangu, yani badala ya kuangalia kutengeneza kazi nzuri ambayo itadumu milele. Sio, umeelewa? Kiki inaisha. Yeah.
Kuna kiki yoyote ulishawahi kuletewa wazo kwamba Motra inabidi upite na tukio hili ndio mziki wako labda uweze kwenda? Kuna watu waisha kuja na ideas kama hizo?
Sidhani mimi hawawezi, kwa sababu mimi mistari yangu tu ni kiki. Mimi nikitoa ngoma yangu inakuwa ni kiki kulingana na maneno nakuwa nimeongea, ila sometimes inatokea.
Watu wanakufuata.
Kwa mfano kama juzi kuna msela alikuwa kama amenizingua fulani hivyo, atakuwa amehisi kama tunafanya kiki, lakini isn't kiki. Yeah, ilitokea tu ghafla.
Ile for real ile.
Yeah, and for real, afu unajikuta the way unavyokuwa unaongea, unakuwa unaongea kwa uchungu, mtu anaona kama huyu jamaa anafanya kiki. Sio kiki.
Oh yeah.
That's it.
Na okay. Ujumbe ambao ulikuwa umemwandikia Dogo Janja siku yake ya kuzaliwa, kuna kitu chochote ambacho alishawahi kukuchana Dogo Janja kuhusiana na muziki wake labda au maisha yake labda? Kwa sababu jibu la kile ulichomwandikia ndo labda limeleta maswali kama haya. Alikwambia kwamba nashukuru sana bro, kikubwa ni kwamba tuendelee kupush na kufanya kazi kwa kiwango. So kuna kitu chochote ambacho alishawahi kukufuata Dogo Janja akakuchana kwa sababu ni wana mnatokea sehemu moja ya Rachuga?
Yaani mbali na wana sisi huwa tunaishi kama ndugu. Unajua tu Arusha tunavyoishi. Mbali na mitikasi ya kamera, mitikasi ya Instagram na nini, tunaishi kama ndugu. Mimi sasa hivi nikienda kwa Jinako siendi kama Motra, naenda kama mtu, yani kama mdogo wake wa kuzaliwa. Kina Joe, si kwa kina Dogo Janja, nikiwa naye tuna hang kwenye maisha ya tofauti ya kawaida. Si umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo huwa tunashauriana, tunaishi, tunasapotiana kwa kivyovyote, kwa hali na mali. Si umeelewa? Kwa hiyo alivyoongea hivyo ni sawa, kwa sababu mbali na hivyo tushaongea mambo mengi. Hapo ameongea tu kuonesha kwamba tuko pamoja katika yale tunaongea, tutatekeleza. Ni kupush tu muziki mzuri na quality, kiwango ndio kinachotakiwa.
So
Kwa sometimes pia mnaua mnakaa mnajadili kwamba okay, Motra anataka kutoa ngoma hii hapa, basi mnakaa mnashirikiana kwamba okay, hiki itoke iache.
Yeah. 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 Yeah, mara nyingi anakuwa pia studio unakuta na rekodi, ananishauri, ananiambia hii achie kipindi hichi.
oh yeah.
Yeah.
Motra, on the same note hapo kwa Dogo Janja, kuna plan yoyote ile ya collab probably?
Ndio bro. Tushafanya collab kadhaa, tunasikilizia, nafikiri hii wiki tulikuwa tujue tunafanya nini kwa sababu ameenda kwenye show. Kwa hiyo ilikuwa nafikiri akirudi ilikuwa tumalize.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na mara nyingi sana unaonekana unaizimia au unaikumbushia na kama vile kuiaminia kolabo yako na Diamond. Ilikuwa ni Oktoba 2, ulipost picha yake na actually uko naye na ukawa una wish birthday, lakini ukawa unakumbushia bado nasikilizia ahadi yako.
Yeah. Yep. Yeah. Yep.
Hii ndio kolabo ambayo unaiaminia kwamba Motra anaenda natoboa, anaenda napasua, ndio maana unamkumbushia. Na toka ulivyomkumbushia ile Oktoba 2, leo ni Novemba 1, zimepita hapa wiki kadhaa. Labda baada ya kuwa umemkumbusha ameingia studio?
Actually hapana, kwa sababu najua he's busy. Lakini mimi nilichokuwa nachokiongelea na wish, sio kwamba na wish kwamba itakuwa ni kubwa, lakini mimi najua kuna zaidi ya collab. Yani najua kwamba tukikutana naye hivi kutakuwa kuna mambo mengi ambayo tutaongea, ushauri, either ushauri, either kuna kusaidiana kwenye mambo mawili matatu. Yeah.
Oh yeah.
Nilichokuwa na kiwish.
So since then labda hajakugusa au labda hujaweza kumgusa tena?
Hapana, lakini mimi huwa bado nawachekigi managers wake. Yeah, lakini bado naona kuna mishemishe, unaona mishe zenyewe ni nyingi, unakuwa unaziona hata kwenye Instagram zile. Yeah.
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 Kuna baadhi ya watu wanaamini Motra the Future kama kuna step fulani hivi alirudi nyuma kidogo ilivyokuwa imetoka ngoma ya actually ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali na tuweze kusema ni ngoma ambayo iliweza kublow up na kumleta katika game. Sina Koloni ulifanya na G Nako na kuonekana kama vile ni collab kubwa so far ambayo umeifanya na kufanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Baada ya pale wakaona kama kuna collab, hakuna collab nyingine iliyotokea na kama kukawa na ukimya fulani hivi na nini, kwa baadhi ya watu wakawa wanaona kama kuna steps nyuma ambazo Motra amerudi.
Yeah.
Kuna kitu chochote kile ambacho labda kilitokea mpaka watu wakaanza kuhisi kama kuna step kidogo Motra amedelay baada ya ile ngoma kuwa imetoka, though kuna project najua zilikuwa zinaendelea?
Yeah. Oh, siwezi kusema kama nilirudi nyuma kihivo, lakini ni kulingana na pia lifestyle, namna tunavyoishi. Unajua miji ya watu huko sio kwetu, tumeelewa. Kwa hiyo tunahangaika pia ili tuweze kusurvive town, ili tuweze kuendelea kuishi na tuendelee kufanya mambo mengine. Muziki uendelee kuenda mbele. Kwa hiyo kila siku tunajaribu kukua hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unajikuta katika zile steps unataka kufanya, piga hatua mbili, unajikuta umepiga nusu. Zile moja na nusu umezikosa, lakini kuna kesho na kesho kutwa.
Oh yeah.
Tuendelee kuomba uzima, tutakuja na mawe makali tu zaidi kama hivi tunavyokuja unikumbuke hii. Yeah.
Katika DP ya IG yako ya Instagram umeweka crown Na umeandika pia African King, na hii African King ina define kama mfalme wa Afrika. Ni ufalme gani ambao unauzungumzia mpaka ukaweka ile pale crown? Ni wa hip hop au rap?
Wa rap. Yeah. Mimi niko vizuri sana kwenye mitikasi ya kurap, yani everybody knows. Ndo maana mimi naamini pia watu wengi waliona kwamba labda kwa sababu nimeimba nitakuwa nimerudi nyuma yeah.
Na unaamini hakuna Yeah.
Lakini mimi naamini kwamba watu wengi wanapenda mimi nikiwa na rap zaidi kuliko nikiwa naimba.
Kuliko kuimba zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini wewe ni king wa rap bongo. Oh yeah.
Yeah, I believe in that.
Oh yeah.
That's why I call myself Babako upon the team.
Na pia unajiita MC of all time, MC mkali wa muda wote, meaning hajawahi kutokea MC mkali muda wote au
Yeah. Yeah. Mimi huwa ni mkali. Inapokuja hata swala la wasanii wengine wakikaa nao marapa wakali waulize, watakwambia Motra the Future ni kwere, ni noma.
Ni kwere gani, ni ukali gani ambao unauzungumzia?
Ukali kwamba
Is it rapping skills, midondoko, is it flow, is it content, mashairi, ufundi?
everything, everything, everything.
Ni package gani ambayo unaizungumzia?
Kwanza mimi ni msanii pekee ambaye sijai kuwa na verse ya kujisifia. Yaani huwaga mimi nakuwa na mitikasi na nyimbo ambazo zinakuwa zinalenga jamii yangu sana sana, yani vitu vingine kabisa ambavyo yani watu wengine hawafanyi sana. Yani mimi nikiwa na ngoma yangu ya kujisifia na verse yangu tu moja ya kujisifia, hiyo nikikuchania utakimbia. Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Inaeleza sifa zote
Hiyo itabidi uichane hapa
Yeah.
kabisa.
before you go, yeah.
Sawa, kuna ile cover ya ngoma ya Sauti Sol Tujiangalie ambayo uliposti kama clip mbili hivi kwenye page yako ya Instagram na ikaonyesha kama ni ngoma fulani hivi ambayo umeizimia, that's why ukatamani hadi kuifanyia cover.
Yeah. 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 Ndio.
So baada ya kurekodi zile clip, I mean feedback gani zilikuja baada ya kuwa tag Sauti Sol, labda ulishawa DM wakaku DM labda kuhusiana na wewe kuifanyia cover?
Hapana, hawajani DM, lakini mi huwa inaniongezea watu kwa sababu kuna watu wanazichukua zile wanaziposti. Ile nilikuwa nafanya ni inaitwa Motra the Future Instagram Tour, ambayo hiyo inaendelea, na hapa tunavyoongea hivi ndio nilikuwa nafanya namna ya kuiboresha zaidi isiwe tu vile kikawaida. Umeelewa?
Okay.
Yeah, hiyo ni inaendelea na sio ngoma tu ya Sauti Sol, kuna ngoma kibao nimepiga za kina Diamonds, yeah, ambayo hiyo ni Motra Instagram Tour.
Ni kama project fulani unakuja nayo
Yaani nataka na mavesi mengi yamekaa tu. Si umeelewa? So inabidi yawepo tu.
au una sehemu ya kufanya kazi?
Yeah, inabidi yawepo kwenye Instagram, watu wayasikie, watu wayashike, watu wafanye nao labda kuposti na nini hivyo.
Yeah. Motra, now let's talk about your new record, ngoma yako mpya Unikumbuke, yeah?
Yeah.
Nikisikiliza sana nakuja naiona ni ngoma ya rap hip hop, lakini ni gospel, ya ghetto gospel, na ni ngoma ambayo mi naanza kuniambia ni kama ndo ngoma sijawahi kumzoea Motra katika mikato hii.
Ghetto gospel. Yeah.
Ni kama vile this time amekuja katika hiyo ghetto gospel. Umeona this time umrudie Mungu kupitia hiyo line, na kuna vitu kama vile unaviimba humu ndani ni kama vile unamlilia Mungu au unamuombea Mungu kwamba lini nitakuwa na kazi yenye faida. Yeah?
Lini nitakuwa na wema maswaiba?
Yeah, unamwambia. Ni kama vile kuna vitu bado Mungu hajavijibu, ndio maana umeamua umuombe kupitia this record.
Yeah. Nikirudia tena kusema kwamba mimi ni kioo cha jamii, mimi ni msanii kioo cha jamii. Nikimaanisha kwamba hizo nazoziongelea zilikuwa kipindi cha nyuma. Hiyo ngoma nimeandika mwaka 2015, hizo verse unazozisikia. 2015 kipindi kile niko da hustling nyingi nini, si umeelewa, kutafuta connections na nini. Kuna hard time fulani mtu unaipitia unajikuta ni unakuwa kwenye feeling hiyo ya kuandika ngoma kama hiyo. Si umeelewa? Lakini pia mimi ni unavyosema kwamba labda namwimbia Mungu kwamba nilikuwa nimetoka nje ya misingi ya Mungu, hapana. Mimi nimezaliwa kwenye misingi ya Mungu, niko kwenye misingi ya Mungu na nitakuwa kwenye misingi ya Mungu milele.
Lakini kumuomba kwamba lini na mimi nitapata kazi yenye faida, meaning
Ambao najaribu pia kuwakumbusha pia watu wengine tumkumbuke Mungu, na hiyo pia ni kama sala, unaweza ukaitumia kwenye mitikasi yako kwamba Mungu hakukumbuke kwenye mambo yako. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Umeelewa?
Katika huo mwaka 2015 ambao ulikuwa umetengeneza ngoma. So kuna maombi tayari yameshajibiwa hapa katikati kwa sababu sasa hivi ni 2018.
Kibao kibao, kwa sababu mpaka yenyewe sasa hivi niko hapa, yani ni maombi ya Mungu, ni mitikasi ya Mungu, yani ni mipango ya Mungu.
No, yeah.
Kuwepo kwenye the playlist, yeah.
Yeah.
Unasema Baba, lini wanaonidharau wataniheshimu, maana kuheshimu wasio nini, wasio kuheshimu inakata stimu.
Wasio kuheshimu inakata steam. Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli, kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa unaniheshimu kila siku afu mimi sikuheshimu, lazima nakuwa nakukata steam. Yaani utakuwa unajisikia kwamba huyu jamaa kwani namheshimu afu yeye aniheshimu, si umeelewa? Sasa kwenye mitikasi ya kawaida ya maisha unakuta wale watu wa chini wanakuwaga wanafanyiaga watu kazi, wanawaheshimu afu wao hawaheshimu, wanawatukana, wanawadharau nini zile. Ndio kitu nilichokuwa namaanisha.
Oh yeah. Outro ya hii hapa ngoma, dakika ya 3 sekunde ya 9, anasikika mdada ambaye umemshirikisha katika ngoma, Anasema asalamu alaikum, musalam, ushindwe kwa damu ya
Na. Yeah. Wa alaikum salam. Kwa jina Yesu.
unamroga nani?
Utamloga nani? Yeah.
Nataka nielewe. Kuna mtu yoyote alishawahi kukuroga probably, labda, na unaamini kwamba game lazima hii mambo ya kurogana rogana, hii matunguli sana ndo vitu vinaenda?
Watu wanalogana, hiyo ni imani ya mtu. Mimi sijai kuamini hilo swala, sijai kulogwa na siwezi kulogwa kwa sababu pia mimi niko kwenye uangalizi mkubwa sana wa Mungu. Yeah, kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiongelea, yani tulichokiongelea hapa ilikuwa ni vibe ya studio, lakini hiyo ni mitikasi ambayo inawatokea watu. Sio, umeelewa? Watu wanatishiana kulogana nini? Umeelewa? Sometimes mtu ana regret kwa sababu mtu amekutishia kwamba ni wewe nitakuloga. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilijaribu kuweka hiyo slogan ya kukumbushana kwamba ni mtu hawezi kukuloga ukiwa na nguvu ya Mungu.
Ni msanii Ni msanii anakuambia wewe nitakuroga, mwenzako anakutamkia hivyo?
Hamna. Hamna. Nimeongelea kwenye jamii ya kawaida. Watu wanaambiana, msanii hawezi niambia mimi hiyo.
Okay.
Katika hizo bars ambazo zimesikika kwenye hiyo ngoma, kuna mistari ambayo inakuhusu kwa namna moja nyingine moja kwa moja, na ni ipi?
Mistari ilikuwa inanihusu sana sana, na japokuwa pia sasa hivi kuna ambayo inanihusu ambayo ni kidogo.
Yes.
Kwa mfano, Mungu Baba, lini utaniona mimi? Lini utaniweka juu? Maana daily najiona chini. Riziki mafungu saba, lini utanipa nkawini? Heri inavutwa na subira, mi siwezi kuiamini. Yaani ilikuwa ni namna kwamba unatamani Mungu anifungulie milango ya mambo yangu ambayo huwa nayaomba kila siku kwa muda mrefu.
Utoboe.
Still bado unajiona uko chini kwenye game ya muziki.
Yeah. Kwenye sio mziki, siongelee mziki sana sana. Ni sana sana hapo nilikuwa naongelea maisha ya kawaida, mambo mengine. Unajua kuna mitikasi mingine ambayo tunapigaga mbali na mziki.
Vitu vitokee.
Inabidi mambo yaende fresh, yani unakuwa unapanga ile mambo, unatengeneza njia zako, lakini kuna watu kama wanataka kukudestroy, yani inakuwa kuna vita kubwa.
No, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumshirikisha Mungu kwamba akae na mimi pale ninapokuwa nafanya ule mtikasi ili ufanikiwe.
Vita inatokana na nini Motra?
Nafikiri ni kufanikiwa tu, watu wanatafuta kufanikiwa, na siku hizi asikwambie mtu. Siku hizi hamna mtu anamjali mtu, hamna siku hizi mtu anamwazia mtu, yani kwamba yani wewe eti utateseka, inabidi wewe uteseke mimi nifanikiwe. Yani hiyo ni kama mlango mmoja huko mmoja ambaye anaweza kapita mtu mmoja. Mkiwa watu wawili pale inabidi apite mmoja. Sio, umeelewa?
No, yeah.
Ndio hivyo, yani kwamba watu wanatumia, kila mtu anatumia nafasi yake kufika ambapo anatakiwa afike.
Ulishafanywa nini kibaya mpaka imekuja kauli kama hiyo? Nasema yani hapa mimi napunguzwa kabisa hapa najiona. Yaani nini kibaya ambacho unafanyiwa mpaka unaona imekuja kauli kama hiyo? Unajiona hapa mimi napunguzwa kabisa hapa.
Nilikuwa nimesema sitaongelea hichi kitu, lakini naomba niongelee ili nikitoe moyoni mwangu ili niwe na amani. Kuna mshikaji wangu mmoja ambaye ni mshikaji wangu sana. Kwa tunapiga naye mishi, yeah, tuna chill naye before hajapata mchongo wote. Tuna chill wote, yani tunakuwa pamoja. Ni so mwanangu kiivo, yani ile sana tunakaa wote ghetto moja, ila tulikuwa tunakutana kila siku. Mimi kipindi hicho nimeshaanza ku bang ile mitikasi ya mangoma zangu nini zina bang sana. Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Nishatumia jina langu ambalo nimelibrand sana ni hiyo baba yako, ya daddy, ya father, ya papa, ya dingili baba yako. Kwa hiyo jamaa alitumia ile, akawa anatumia ile kwenye slogan ya kipindi chake baadaye kuja kupata kazi ambayo ikawa tu ni kawaida. Mimi nikawa naona kwa sababu ni mwanangu, nafurahi, naona kama ana appreciate. Lakini baadaye ikaja ikawa ni kama vita, yani alikuja akaitengeneza ile ikawa vita ambayo yani akawa sasa kama ananipiga mimi, yani kama nashindwa kuelewa kwa nini yani mwanangu ananifanyia hivi. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuuliza kwa kumtafuta, kumpigia simu, baadaye nikaona inatengenezwa kama vita, akani block, ikawa ni mambo mengine kabisa, yani tofauti na nilivyokuwa nawaza mimi, kwamba nilikuwa najua atanicheki ile kifriend kwamba Motra mimi nataka kutumia hii. Mimi ni creative, naweza kutengeneza nyingi. Majina mengi naweza nikatengeneza nikatumia lingine na hilo watu wakalisahau, wakawa wananiita, watakopenda kuniita, si umeelewa?
Lakini
Nilikuwa naweza kufanya hivyo kama ingekuwa ni kifriend, kwa sababu ni mwanangu, mimi mwenyewe napenda afanikiwe.
yeah.
Mimi nafikiri kilichokuwa kinanilostisha ni hiyo kuwa na roho nzuri sana, hiyo unaaminia kwamba mwache afanikiwe, si umeelewa?
Yeah. Lakini katika hiyo issue kwamba hiyo babako inaonekana ni kama vile ina background, ina roots za Arusha, na ni kama neno ambalo mtu anaweza akalitumia tu,
Inaweza
Mtu
akaliongea tu,
ya
yoyote yule.
akalitamka tu, na ni kama vile Motra kuna sema alienda kulisajili labda ile trademark.
ndo maana
Kwa mfano kulikuwa Cassper Nyovest alikuwa ana kesi ya kutumia ile fill up. Kuna jamaa anataka kwenda kufanya show kama hiyo South Africa. Fill up alifanya ile fill up Orlando, fill up FNB, fill up Orlando FNB na The Dome.
Oh yeah.
Kwa sababu tu Cassper alikuwa kishaisajili hiyo trademark hiyo, kisha nani, kishafanya registration. Yakaja mambo ya kisheria na ndio maana ikaonekana jamaa kama wanaweza wakaja wakaiachia. Though naye kuna vitu alikuwa hajamalizia, lakini mwanzo alikuwa kafanya, alafu mchongo kama akawa kaupotezea.
Kuna namna ambavyo ulikuwa umeregister hiyo, mtu mwingine hawezi kuitumia kwa sababu wengi walikuwa wanaitumia babako kwenye ngoma, kwenye nini, especially watu wanaotokea A Town.
You know, huo mtikasi kwanza wa hiyo kusikia kwamba hiyo jamaa wanaanza kama kuni attack umekuja baada ya mimi niko kwenye hatua za mwisho mwisho za kwenda kujiregister. Sio umeelewa, kama msanii na kuregister majina yangu na kila kitu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ikawa kama inataka kunirudisha nyuma kwa sababu unajua asikwambie mtu wasanii wa bongo wana hustle. Umeelewa bro? Umeelewa sister? Watu tuna hustle, yani tunahangaikia mtikasi, tunahangaikia ugali wetu wa kila siku. Tunahangaikia mambo mengi. Kwa hiyo inapotokea mtu anatumia nguvu yake, afu ukizingatia yule jamaa inawezekana wewe unaweza ukawa unamjua lakini umjui kama ambavyo mimi namjua kulingana na namna ambavyo tumeshawahi kukutana mitaani na nini. Si umeelewa? Hakuwa mtu sahihi wa kunifanyia hivi vile. Ilikuwa ni mwanangu ambaye angeweza kunicheki. Kitu cha kawaida tu, yani mambo ya kawaida. Sijaongelea kwamba ni lazima mimi nitumie. Mimi naweza nikaliachia hata sasa hivi, ila alilitumia kama vita. Mwanangu mimi ananiblock kwa sababu ya jina ambalo ni la kwangu, mimi nimelicreate, nani ambaye hajui kwamba mimi ndo sikia, can I say it?
Lakini nyie ni hood moja, yani kuonana, kutafutana, kuwasiliana, kuonana, kuwasiliana, kuongea ni kitu cha kawaida kwa sababu wewe una contact yake, yeye ana contact yako.
Can I say it? Can I say it? Mwanangu nakwambia ni mwanangu ambaye mimi nampigia simu last time, nampigia simu, nampigia kifriend kwamba mwanangu vipi?
Yani hivyo vitu vingeweza kuishia tu.
MOTRA the Future hapa. Yeah, baba yako hivi fresh, akakata simu akani block. Sasa kwa nini?
Kwani ulivyoenda kwenye Instagram kuandika kile ambacho umekiandika,
Ilikuwa nimefika mwisho baada ya kumpigia simu, kumtumia message, kumcheki.
kuna lolote ambalo limeshatokea, labda mmeshakaa mmezungumza baada ya kwenda Instagram, labda ndio ilikuwa suluhisho ya mwisho?
Can I tell you something? Nimempigia mimi kwa kutaka kumuona, sijui anapokaa kwa sasa hivi kwa sababu tumeachana muda. Mwaka jana tulikuwa tunakaa Mikocheni, nilikuwa nakaa Mikocheni hapo. Tulikuwa nakaa na Lufa. Kwa hiyo mitikasi ile yani kuanzia kile kipindi hatujai kuonana, lakini tulikuwa tunawasiliana, tunakutana, nikienda kwenye interviews nakutana naye, tuna have fun, tunapiga story, ni mwanangu yani. Ambao mimi naweza nikampigia simu asema mwanangu naomba nisaidie interview kama nilivyokupigia wewe brother. Kama ilikuwa hivyo, yani ilikuwa ni tuwe kirafiki hivyo tu, anicheki tu MOTRA, kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi.
Lakini yeah. Lakini
Nilichokuwa nakiongelea ni hivi, samahani bro kidogo. Ulipokuwa unasema kwamba ni mtu yote anaweza kuitumia, mtu yote anaweza kuitumia sawa, lakini aliipublish ikafika hapo mpaka watu wengi wakaanza kuitumia nani? Hiyo for the first time mimi naitumia ilikuwa ni kama tusi.
Na ndo hapo sasa kuna nguvu ya media.
Unajua ukana mtu anambia yeye baba yako hapa, mtu anakuwa anaona kama unamtukana, wengine wamefiwa na wazazi, wengine mtu anaichukulia personal, sio umeelewa?
How appreciate the effort, jitihada aliyoiweka kuweza kuipush mpaka hapo ilipofika, kwa sababu kuna nguvu ya media, na uoni labda Motra naye kuna sehemu kama aliifanya akuwekeza nguvu sana mpaka akaweza kuimiliki, kwa sababu wanasema kwenye wazo, kwenye idea, wa kwanza kulifanya ndo ambaye anaonekana, yani wa kwanza kulifanya na likawa kubwa ndo anaweza, ndo anaonekana mwenye wazo. Kuna jamaa
Mimi siamini kama imekuwa kubwa kwake hivyo, imekuwa kubwa da.
anaitwa Don.
Lakini ukiongelea mkoani sehemu zozote, mimi nafika kwenye show na mimi nikiperform, ya dadi afa watu wananiitikia babako. Sema hilo ni sawa sana Dogo Janja anavyosema Ngarenaro. Ngarenaro ni sehemu ambayo hata mwenyewe naweza nikarepresent sababu natokea Arusha.
Yeah.
Lakini yeye ndo amepublish, yani kubali ukatae, panda ushuke. Yani Dogo Janja ndo amefanya Ngarenaro ikawa bang.
But mpaka hapo it's all good, it's all love.
So love bro.
Kizazi, ya?
Kizazi.
Haina noma. Guys, Motra amesema kuna verse ambayo ataichana hapa, hajawahi kujisifia. So kwenye this record, kwenye this verse ndo ataonesha uwezo wake wa jinsi gani ambavyo jamaa anachana sana. So acha nimpe hii hapa beat ambayo Motra anaifeel sana ya mshikaji anaitwa Dupi. Of course hii ni the official beat of the playlist.
Yeah.
Tusikilize hiyo verse ina sound aje, ya?
Yeah. Aha.
Uprise music.
Isi ya daddy ya faza ya papa ya dingi. Babako. Wachawi ni baadhi ya masela tunaochill now. Fake niggas, masnitch wakachill kwao, ambao wa feel pain yako atoke feel yao, wanaong'ang'ania udingi na hawapii bao. Nataka yeah, aha, yeah, aha, twende. Ah, yeah. Sikiza, ya nimeanzia mbali ya wajui, usiangalie miaka, mimi ni mkaka mzuri, wananitaka na wanijui, ondoa shaka narudisha mwaka, kuwa asubuhi watoto hadi leo wazee, mnaitana baby hamkui. Siku hizi ndoa pete, zamani ndoa mikeka, utanitaji mbwa na ujaweni ona nikibweka, eti sijaeleweka, embu soma jina la nitokapo kwenye meno nikicheka. Yeah, na usilipi nalipwa, mkijua mafao ni ipi na vimba. Mama mwanao ni mimi nao zimba, yule msumbufu wa enzi toka kinda, wakiniona wanagaragara wanaharahara, mi mwana wa ara tizito kabara, chonga sana ila nkifikaga ni hasara, sio barabara, hofu kwao kama vile wamemwona panya barabara. Yeah.
Kizazi sana ya.
Z.
Motra fanya kama unai introduce ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Yeah. Yeah, yo.
Hisia dadi ya fazi ya papa ya dingili baba yako hapa MOTRA the Future. Nimekuja leo mbele yenu nakuja kuitambulisha ngoma yangu mpya inaitwa Unikumbuke. Nimefanya na msichana ambaye anaitwa Merlin. Merlin ni, by the way ni mdogo wake na legend wa hip hop Tanzania Fazaneli ambaye kwa sasa ni marehemu. Ndo ni bro, Unamkumbuka Fazaneli?
Yeah. I know, yeah.
Sasa Fazaneli nilofanya naye hii ngoma ni mdogo wake wa mwisho ambaye anaitwa Merlin.
RIP. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Ya sasa Merlin anaimba sana, huwa anaimba kwenye bands na nini, kwa hiyo nimemchukua tumepiga naye ngoma na pia tuna projects naye nyingine nyingi zinakuja. Unikumbuke ni sala ambayo unaweza kuongea na Mungu akukumbuke kwenye mambo yako akaenda sawa.
Kizazi sana. Guys, we're signing out na ngoma ya MOTRA the Future.
Oh.
Yes, unikumbuke mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa niko na Army Girl, DJ D Slash on 1 and 2s, Allen Donald the producer, Nick Mills, Temi Dayo _GM kwenye Instagram amehusika na mavideo picha kwenye kamera.
The playlist.